Jina langu Victoria Matias Mpumba. Nilikuwa asubuhi niko shambani, asubuhi ya saa 3 nilikuwa napiga piga alizeti kidogo, nikaona tembo mmoja amepita anaenda mashariki. Basi nikawa nimetulia tu pale pale, akaenda akafika mbali, nikamwangalia yule tembo. Alivyofika mbali kidogo, karibu ya kufika kwenye kichochoro kichochoro, nilisimama nikamwangalia. Nilivyomwangalia nikasema, waga namwangalia kwenye TV, leo namuona live asubuhi, kuna nini? Basi yule tembo akawa amepotea, ameenda porini. Nikaondoka nikaenda kwenye nyumba ya baba mmoja, huwa analima tumbaku. Nikamwangalia ili awapigie simu kijijini ili viongozi waje wamwangalie huyo tembo, ni kwa nini muda huu amekuja huku maeneo hayo, mbona huaga watembei mchana? Basi kweli yule baba nilivyoenda kumwangalia akawa ameshaondoka, alikuwa anaenda reserve kule kukata kuni. Basi nikarudi tena pale pale maeneo niliyokuwa napigia alizeti. Nikakaa kama dakika chache tu, nikamwona tembo tena mwingine akawa amefika nyuma ya kisuguu. Nikaanza kukimbia kama hatua 10 tu, nikawa nimedondoka chini. Basi yule tembo naye akawa ameshafika maeneo niliyokuwa nimedondoka, akasimama pale na mimi nikawa nimenyenyuka nilivyodondoka, nikawa nimesimama tunaangaliana na yule tembo. Basi nikanyenyua macho yangu juu, nikaomba Mungu kwa sababu nikaona muda wangu kawa umefika, mimi kwamba sina matumaini tena ya kupona. Nikasema, Mungu wangu, mimi leo nakufa. Basi nikawa nimefumba macho, nikawa nimeshika mikono yangu hivi, nikawa nimedondoka pale chini. Basi yule tembo ndio akaanza kunimwagia michanga, akanimwagia mara ya kwanza na mara ya pili, mara ya tatu akawa amezifinya mbavu zangu zikawa zimejikunja, na huku akawa amenitegua mguu wangu, nyonga ikawa imeteguka. Nikakaa kama dakika 5, nikawa nimenyenyuka. Kunyenyuka hivi kumwangalia tembo hayupo, ameshaondoka, sikuelewa alikoenda. Basi nikawa nimejikaza pale, nikaenda mpaka kwenye turubai, nikachukua kisu, nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Nikawa nachechemea hivyo hivyo nahangaika tu polepole, mwishowe kufika nyumba za karibu tu hapa jirani, wakawa watu wameniona, wakaja kunisaidia, mama vipi, mbona uko hivi unachechemea? Natambaa sasa, wakati huo mguu unazidi kuuma na mbavu zikawa zinazidi kuuma, hata wakininyenyua hivi yani najisikia uchungu kabisa. Ndio wakawa wamenibeba, wakawa wamenileta hapa nyumbani, ndio wakawa wamenichukua tena kunipeleka barabarani. Sasa hivi naishi maisha tu ya shida, sina msaada wa aina yoyote. Naishi mi peke yangu, na wakati ule nilikuwa najitahidi kweli kufanya kazi peke yangu, lakini mpaka sasa hivi na mtoto wangu tu mmoja ninaishi naye hapa, na mtoto mchanga naye ataondoka. Sasa kwa sasa hivi kwanza sitegemee kama mwaka huu nitaweza kulima. Naomba serikali iweze kunisaidia kwa sababu sina uwezo wa kufanya kazi yoyote. Hata maji yenyewe sasa hivi najitahidi kuomba msaada tu, majirani wanakuja wananisaidia. Kuni siwezi kusenya wala vitu vizito siwezi kubeba. Naomba serikali iweze kunisaidia.